Shikamoo.
Marhaba.
Habari za kazi mzee?
Ujambo?
Mimi sijambo mzee.
Naona mnaelekea huko.
Sisi tunaelekea kwa Madiba.
Mamelodi.
Tunaenda kumuua Mamelodi. Mzee samani.
Ndio.
Mzee, tumekuja hapa tunapita. Hivi gari umeziona zimeanza safari toka asubuhi. Ziko gari zaidi ya 8. Tulimwambia Ally Kamwe, Ally Kamwe, kama ulivyowasha moto na sisi Mbeya tumewasha moto hivyo hivyo. Ona unasemaje kuhusu msafara mzee wangu?
Huu msafara nimeuona uko sawa.
Safi.
Ni wa kiwango.
Safi.
Na tunaombea Mamelodi wakalale tatu.
Safi sana. Mzee, Safi.
Tatu. Matatu.
Kuna uongozi umeibuka saa hizi kwamba mechi inapocheza inabidi uvae jezi husika ya mechi hiyo. Vipi mzee wangu? Unawaambiaje vijana wako wanaweza kwenda kuvaa jezi za Simba?
Hawawezi kuvaa. Wapi na wapi, njano, kijani na nyekundu. Wao ni Yanga. Watavaa jezi zao.
Simba watavaa jezi zao.
Na kama wao Simba watavaa Mamelodi, ni wao watakuwa wametuunga mkono njano.
Umeona hao ndio wa Mbeya mzee wangu, hao ndio wazee wa Mbeya.
Wana jezi toka lini njano?
Kiongozi wangu huyu hapa.
Sawa.
Kiongozi mkuu ambaye ameratibu kila kitu mpaka hivi unaona magari haya.
Safi.
Huyu hapa engineer huyu hapa.
Mzee, habari za kazi?
Poa poa, mambo.
Hongera sana kuandaa misafara.
Shukrani sana. Wewe umeoneje mwenyewe?
Mimi nimeona hii hali inapendeza, inampa motisha jezi.
Ya, sasa.
Tatu.
Hizi.
Bwana, wananchi hapa wanaagiza goli tatu wanaahidi.
Sasa Na labda nikwambie. Kuna kitu kimoja ambacho watu wanaukosea mpira heshima.
Yes.
Tuna seti standard kubwa za mpira.
Yes.
Lakini watu tunaita Usimba na Uyanga.
Yes.
Nenda kawaulize Mamelodi pale. Wao wanaifikirieje Yanga? Hawalali tangu wameokota kile kidude kile. Ni wameokota moto. Ile tumelala, tumeinuka, tumeokota kidude.
Yes.
Mamelodi wameokota kidude.
Pale.
Kwa nini nakwambia hivyo?
Yes.
Sisi tumecheza shirikisho finali. Umenielewa vizuri? Wakati tunacheza shirikisho finali, Mamelodi alikuwa ameishia hatua gani kwenye Champions League? Unaikumbuka?
Hakuwepo.
Alishia hatua gani?
Alishia robo.
Alishia robo.
Robo.
Sasa chukua maxi za robo finali kwenye Champions League.
Yes.
Alafu chukua maxi za mtu anayefika finali, yani finalisti wa shirikisho, nani anakuwa na maxi nyingi?
Asante.
Yanga katika msimu mmoja tu wa msimu uliopita amekusanya point 31. Wakati Simba amecheza misimu minne na watano amecheza shirikisho kakusanya point 35, si ndivyo? Sasa nani ambaye ametisha?
Bwana, mimi swali langu liko pale pale.
Ndio.
Najua uongozi wa serikali ya sasa hivi wanasema tuunge timu zetu mkono.
Naam.
Bwana, inakuja wewe umepiga uhusi wa Yanga.
Sawa.
Hapa wanatuambia kwamba kesho mechi ya Simba. Je, upo tayari kuvaa jezi ya Simba?
Bwana, hamna solidarity hapa, kila mtu apambane na mambo yake. Wewe unaweza ukawa unashabikia kitu ambacho hakiko uwezo. Nani shabiki wa Yanga anaweza kavaa jezi ya Simba?
Sasa hiyo imekuja.
Haipo, yani hiyo unaiona Tanzania. Leo ukienda Italy pale, unajua dabi ya Italy?
Yes.
Nani na nani?
Pale ukienda Italy. Italy.
Ni Roma na nani mpinzani wake?
AC Milan.
AC Milan.
Yes.
Sasa nani utamwambia Juve akavae nani, akavae jezi ya Roma?
Kitu ambacho hakipo.
Hakiwezekani.
Bwana, wananchi wamekataa.
Tumekataa.
Jezi za Simba.
Bwana, kila mtu afe kivyake.
Wananchi wa Mbeya bwana wanakataa kwamba jezi za Simba hawezi wakavaa uwanjani.
Na kama uamini mtangazaji, nenda uwanjani kaangalia mtu atakayevaa kesho jezi nyekundu wa Yanga. Nitafutie hata mmoja.
Huyo mtu hayupo.
Bwana, kila mtu
wananchi wamekataa hawatavaa jezi.
Bwana, kila mtu afe na umbali wa kamba yake.
Afe na kulingana na kimo chake.
Labda nikwambie tu ukweli, msafara huu unaenda lakini unarudi na zawadi ya magoli matatu.
Safi.
Ya, hiyo nimemaliza.
Yanga bingwa.
Na sio finali. Ndio mabingwa wapya Champions League. Sisi ukiangalia ni mchezaji mmoja tu.
Yes.
Wawili niseme ambao hawachezi kwenye timu ya taifa katika wachezaji 12 ni Okra peke yake na Skudu. Wengine wote wanacheza timu ya taifa. Wale 12 tu wasajili ni wawili tu hawatumikii vilabu vyao vya timu ya taifa. Hii ni standard, sisi tutegemee mchezaji mmoja. Leo wenzetu wale wakimkosa Chama, wakamkosa Saido Ntibazonkiza, timu ina, yani gari inatembea kama ina pancha mguu mmoja.
Kwa pita pita zangu hapa tumetoka kuwahoji watu wa Simba.
Ndio.
Wanasema watu wengi wametoka Lusaka wanaenda kumshabikia Chama, ndio taarifa tulizotoka kuzipata hapa.
Sawa.
Kwa hiyo kuna gari zima limesafiri kwa ajili ya Chama bwana.
Sawa.
Kumshangilia Chama.
Wao sasa timu ikishafikia hatua inaweza kutegemea mchezaji mmoja au wawili, hiyo timu imekufa babu. Timu nzuri ni ile ambayo una set standard, anayeingia yoyote ni mbaya. Kwa mfano, mimi nikwambia leo hata Pacome asipocheza, Namba Pacome unajua ni ngapi uwanjani?
Namba hatujui.
Hana namba Pacome.
Hana namba bwana.
It means kama hana namba, mtu yoyote anaweza kafiti kukaa pale.
Bwana, hii mechi mmempa Mudathir. Vipi Mudathir pale?
Kwani wewe unaoneje habari ya Mudathir? Mudathir mpaka saa hizi kwa wazawa ukimwacha Feitoto ni namba kwa namba, tuna hukumu kwa namba. Ni anayefuata ni Mudathir kwa namba.
Kuna waandishi wa habari bwana wamepita pale Jangwani wakasema Mudathir anaweza kaperform kulingana na nani mechi walivyompa, au anaweza kavurunda kulingana na hii mechi walompa. Vipi anaweza kavurunda vipi kwa mechi walompa?
Nitafutie mchezaji wa Yanga anayevurunda saizi hata mmoja ukimtajia jina.
Hatumpati.
Okay, sawa. Mimi nataka nikwambie hivi. Lengo la sisi kumpa mchezaji mechi.
Yes.
Tunataka aonyeshe umuhimu wake kwamba tunatambua umuhimu na sisi tunakupa umuhimu wako. Ile mechi Mudathir anaimaliza. Ni mechi gani ambayo mnyewe mliwahi kuingia mkasema hii mechi ni ya Mudathir, lakini mechi zote jamaa anaingia kambani.
Bwana Yes.
Na hatajwi wala haimbwi. Sasa nataka nikuhakikishie tu na kuhakikishia hii mechi iko ndani ya uwezo wa Mudathir.
Wa Mudathir.
Yeah.
Bwana, wananchi wananiambia Mudathir anamaliza hili game.
Labda nikwambie tu tactical game ya Yanga na Mamelodi, tofauti yetu. Wote wanatuambia tunamiliki mpira, si ndivyo?
Yes.
Tunamiliki mpira wote, lakini tofauti yetu iko sehemu moja tu. Wenzetu wanapancha katikati, ila nyie muizungumzi kwenye eneo lao la kiungo cha chini kurudi kwenye mabeki center back wale. Mamelodi ni wabovu kama KMC.
Yes.
Ndio maana wanaweza kukufunga Mamelodi.
Unataka kuniambia tutapiga hizi?
Yaani akiingia kwenye mfumo Simba ni mzuri kuliko Mamelodi.
Zile zile za siku zote.
Nataka nikuambie sisi viungo wetu Faida kubwa.
Zile zile za mnyama. Zile zile za mnyama.
Zile za mnyama zipo.
Kama kawaida.
Yaani kuna nisikilize.
Wananchi
Si umeamua nichambue mpira.
Wananchi wameamua.
Umeamua nichambue.
Wanasema hivi za ligi kuu zinaenda pale.
Ya, ngoja nikuibie siri.
Wana ligi kuu tisa hizo wamepiga mtu 5 hapa.
Kesho
Wananchi wanaahidi 5 hapa. Wananchi wanaahidi 5 mjomba.
Ya, na nataka nikuibie siri. Tactical nilikuwa nachambua mpira. Kwenye battle ya mpira wa Jumamosi itaamuliwa katikati. Lakini nenda kanitafutie viungo wa Mamelodi wanaozidi watatu. Utamtaja Mokoena, si ndivyo? Mokoena, alafu utamtaja yule nani yule Mcolombia. Lakini nitafutie kiungo mwingine. Lakini leo Yanga ukiwaambia tuna viungo watano mpaka sita wote wanafunga.
Yupo Aucho pale mjomba.
Yaani achana na center back.
Yes.
Center midfielder. Lakini angalia wale viungo wanavyo overlap pale wanapokuwa wanachambua. Hiyo ndio silaha ya Yanga. Hata Mayele msimu angekuwepo, asingekuwa na goli nyingi kuwazidi viungo wa Yanga. Kwa sababu gani? Mfumo tunaotumia sisi tunashambulia, yani tunajilinda. Silaha yetu ya kuamini kwamba tunashinda, tunamshambulia adui, hatupaki basi. Umeona Simba mechi yao ya mwisho walipokwenda kucheza dhidi ya kama sio Wydad, lasi ni Ase, no. Inawezekana ni Ase kipia kwenye AFL na Ali hawa. Walikuwa wameconceive hapo kwa mpata goli. Mechi watakiwa kuimaliza hapa hapa, lakini wakaenda kule kwa uchache wa magoli wakaenda kupaki basi. Madhara ya kupaki basi ni kwamba unamkaribisha mtu jikoni kwako mpaka chumbani akufanya anavyotaka. Sisi bwana msako mpaka chumbani. Yaani dakika 90.
Yote 9 mjomba, wananchi hapa wanaahidi ushindi. Wanarudi na ushindi.
La mwisho. Atakayeweza kucheza na Yanga msimu huu kwenye mashindano yote ni yule ambaye ana energy ya kutosha mpaka dakika 90 zinaisha. Sio tupige hata goli moja, tupige mbili. Maliza mechi. Usipomaliza mechi mzee, umekufa. Mkono.
Mkono mjomba unamhusu mtu Mamelodi.
Na wale wenu mseme kwamba Mamelodi ni mbovu, kwa sababu hamna mchambuzi yoyote anayetakia mema Yanga. Hata nyewe waandishi wa habari hamna mtu anayetakia mema Yanga. Wote mnatutisha hapa na paka wa kuchonga. Tupate matokeo, ole wenu mbadilishe kauli. Sawa? Ole wenu mbadilishe kauli. Unaona? Yeah. Nawaomba, narudia tena. Si mmeshatutisha kwamba game hii hapa tunakwenda kufanya nini? Kupigwa. Akijaa mtu kwenye mfumo, tunaomba msibadilishie lugha kusema kwamba unajua Mamelodi wenyewe wako unga.
Hawachelewi hawa. Wanaanza kusema wa usangu hawa.
Nimemaliza. Yanga bingwa.
Asante.